Vipi tena chumbani kwangu? Maana sio kawaida yako.
Amna, nimeingia tu nikusaidie usafi.
Sawa. Ila kwa sababu mwenyewe nimerudi mapema leo, wewe acha tu dadangu. Nitafanya usafi mwenyewe, ondoa hofu. Sawa.
Sawa.
Nimemuona kwa macho, mapenzi yana macho.
Nyie nendeni. Kwa nini tena? Mbona kama masiala?
Wabi mkubwa, hii kazi ngumu. Hatuchezi redi hapa. Oa. Umeona ile kisangu kilichotokea pale. Wewe kama naweza ingia uje kuyaona huko. Wewe mkubwa vipi wewe? Tusepe.
Nimemuona kwa macho, mapenzi yana macho.
Biba rafiki yangu, nimekuita hapa, kuna changamoto nazopitia, pengine utanishauri.
Changamoto gani hizo?
Mimi na kaka yangu, hatua tuliofikia, mimi na kaka yangu hatusalimiani humu ndani. Imefikia hatua hadi chakula anachopika hali kabisa. Kuna mwanamke amekutana naye, wameingia mkataba kati ya mapenzi na kifo. Hivi kakaangu yupo sahihi kweli?
Ni jambo gumu sana. Tena haswa na umebeba mzigo ambao sijui utautoa vipi. Kwa hiyo wewe umeamua nini?
Nimemshauri twende kwa ustazi, amekataa kata kata. Hilo swala hataki hata kulisikia. Imefikia hatua nimeamua kwenda mimi mwenyewe. Alichoniambia ustazi, kakaangu ana nyota kali sana, ndio maana wachawi wanataka kumtoa kafara.
Ndio hivyo, mimi nishamsamehe. Mimi sina shida na dada yako. Na dada yako mimi naamini kabisa hana shida na mimi. Ila isipokuwa tu binadamu jinsi tulivyo, kuna siku unaweza ukaamka tu hauko sawa. Hiko ndio tunachokiamini mimi. Mimi siamini kwamba kile alichokifanya kwamba amezamilia toka moyoni mwake, hapana. Ila tu mimi naamini siku yake haikuwa nzuri. Sio pale mara kwanza tumekutana kama vile alivyoongea, hapana. Mimi kuna siku dada yako nishakutana naye na nimezungumza naye. Kuna makubaliano tuliyaweka. Ina maana mimi nipo katika kulinda makubaliano yangu na yeye pia anatakiwa alinde makubaliano yetu tuliyokubaliana.
Makubaliano? Makubaliano gani uliongea na dadangu?
Du! Kwa kweli. Kwa hatima yake ni nini?
Nikaamua niende kwa shangazi.
Na shangazi alikwambiaje?
Shangazi alinipa dawa niitumie asinione mtu yoyote. Lakini kibaya zaidi, nilipoingia ndani kwake kufanya hiyo dawa, alinikuta.
Pole sana rafiki yangu. Kweli umebeba mzigo mzito sana sana, kwa mtu mwingine asingeweza. Ila kwa kuwa umeniamini mimi rafiki yako, na tushakuwa ndugu tena sasa hivi. Usijali. Mimi baadaye nitatoka. Ila katika pitapita zangu nikikutana na ndugu yako, nitamkalisha chini, tutazungumza na majibu atakayonipatia nitakufikishia kama yalivyo.
Ondoa shaka kabisa.
Nitashukuru sana rafiki yangu. Maana hili jambo sijui linaenda kuishia vipi. Sijui hata hatima yake.
Kwa kuwa umeniamini, ondoa shaka.
Ila kwa hilo mimi naomba tukiliacha. Kwa sababu gani? Yule ni dada yako. Mimi naamini alikuwa na nafasi kubwa sana kukuambia kutokea muda ule mmetoka pale nyumbani mpaka mnapoishi. Lakini kama hajakwambia, ina maana yeye hakutaka kukuambia au hataki ujue. Hivyo sasa mimi napenda sana kulinda makubaliano, kwamba siko tayari kuzungumza hilo kwa sababu nitakuwa niko nje ya makubaliano.
Basi sawa, maana mimi nikajua kilichotokea siku ile pale umekasirika. Nikaamua bwana nitafute mpaka kupata nikuombe msamaha. Aya basi kaka, basi siku nyingine.
Pale napokuwa mbali, moyo wangu unaumia sana, ila napokuwa nawe najikuta mwenye furaha sana.
Nimemuona kwa macho.
Mkoko, umefata nini katika kijiji hiki?
Umesahau kama mimi ni mzaliwa wa kijiji hiki? Au nimekushtua na ujio wangu? Umeogopa eh?
Siwezi kukuogopa kiumbe dhaifu kama wewe.
Basi sawa, naomba unikaribishe kwenye hiki kijiji.
Karibu, ila jichunge nyayo zako. Nitakufanya kitu kimoja cha hatari, utajuta kwa nini ulikuja hapa.
Asante, ila kunywa mchuzi, nyama ziko chini.
Kuna kitu nataka nikuulize. Ila samahani. Unajua kabisa mimi ni rafiki yake na dada yako. Na ni watu ambao tuna ukaribu mkubwa sana. Na wewe nakuchukulia kama ndugu yangu pia. Kwa hiyo jambo lako ni jambo langu pia. Jambo langu ni jambo lako pia. Kwa samahani, labda kuna kitu ninaweza nikakizungumza hapa kikawa tofauti na ukanichukulia vingine, lakini nataka tu kujua na tunaweza tukashauriana tukajua tunafanya nini. Kuna taarifa dada yako kaniambia, sijaielewa, lakini nikaona nikufuate wewe mwenyewe muhusika. Na hisi ukinipa jibu lako au ukinielezea, utajua jinsi gani ya kufanyaje ya kutatua. Nimesikia umeingia mkataba kati ya mapenzi na kifo. Hivi hili swala lina ukweli gani?
Hizo ni shughuli nilikuwa nishaongea naye dada na tushamalizana, lakini nashangaa mpaka nakufikishia wewe. Haya, sawa. Ngoja tu nikwambie ukweli. Ila naomba nitachokwambia nitakapoishia itabidi ukubaliane napo hapo hapo. Usiniambie niendelee mbele. Kwa sababu kinachokwambia ni makubaliano. Siwezi kuongea tofauti na vitu vyokubaliana. Kama alivyokuambia dada. Nimekutana na binti. Huyo binti mrembo. Toka nizaliwe katika maisha mwangu sijakutana naye. Alivyonitokea, alitokea katika mazingira ya utatanishi. Ila akaniambia hivi kwamba amekuja kuniambia juu ya kifo changu. Muda wa kutolewa kafara tayari ushafika. Hivyo sasa mimi nikamkubalia ombi lake. Ila nilichomuelekeza na mimi pia na ombi kwake. Nikamwambia nahitaji niwe mpenzi wake. Anikubalie nishiriki naye, kisha hapo afanye anachokitaka. Hayo ndo makubaliano yetu. Kwa hiyo sasa dada anachokitaka yeye mimi nivunje makubaliano ambayo tayari nishakubaliana na mtu. Hivi dada mwingine, uone kama mimi nitakuwa nafanya kitu sicho hapo?
Hivi unaona haya maamuzi ulioamua upo sahihi?
Mimi kwa upande wangu nimeona sawa. Kwa sababu nilichokiangalia mimi kwamba ninachokifanya sitaki nimkosee mtu mwingine. Unajua kifo, kila mtu atapoteza maisha katika hii dunia, hakuna mtu atakayebakia. Na watu wengi sana wamepoteza ndugu zao, wamepoteza watu wanaowapenda, sio kwa kutaka, ila ni mipango ya Mungu. Mimi moyo wangu unashindwa kustopisha hilo zoezi. Yeye nimetokea kumpenda yule binti. Alafu ni mimi nimeamua, sio kwamba nimeenda kuweka rehani maisha ya mtu mwingine. Ila dada tu anakuwa mbishi. Mimi nilikuwa namshauri mara nyingi kipindi akiwa ananiambia hizo habari zake. Nilikuwa namwambia akubaliane tu na hilo, kwa sababu mimi nitabaki kwa mimi, yeye atabaki kwa yeye. Na mwisho wa siku kufa hakuna atakayebakia katika hii dunia. Ila dada mwingine, mimi kumkosa yule binti siwezi. Naomba tu nikwambie ukweli. Na ukiendelea kunilazimisha, naweza nikakuona wewe pia hufai au ukawa adui kwa upande wangu. Kwa mimi nilikuwa naomba mniache tu na maisha yangu.
Sawa. Kwa kuwa nilikufuata ili nijue kinachokusumbua ni nini, na ushanielezea na nimeona msimamo wako uko wapi. Nitaenda kuongea na dada yako, nitamuelezea kila kitu, majibu atakaonipatia mimi nitakufuata, tutaongea na vitu vingine vitaendelea.
Sawa.
Haya, uwe na kazi njema.
Mimi nashukuru.
Sina kipimo cha kujua nani mkweli, wacha nimwamini.
Pale napokuwa mbali moyo wangu unaumia sana, ila napokuwa nawe najikuta mwenye furaha sana.
Mwamvua, hebu acha unachokifanya, unanipa tabu sana. Umekabidhiwa mikoba ili usaidie watu, lakini unaenda tofauti na jinsi ulivyokabidhiwa. Kumbuka hivyo, hiyo mikoba ilitakiwa nikabidhiwe mimi, lakini ukaomba, nikaamua kukuachia. Sasa acha unachokifanya. Nimekuja vizuri tu kukuambia Acha unachokifanya.
Kama nimekuelezea mimi mikoba, hakuna kitu chochote kunifanya wewe. Umenielewa? Alafu kaka, nakushangaa sana wewe. Mkoba nimekabidhiwa mimi, lakini wewe mara si nimefanya hivi, mara kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Sio kwamba nakufuatilia. Tenda haki. Hiyo mikoba ulikabidhiwa kwa ajili ya kutenda haki, lakini wewe hutendi haki.
Haki gani unaitaka wewe? Na mimi naona nipo sahihi katika huu mkoba. Nachokifanya naona nafanya sahihi. Siwezi kufanya mambo ya ovyo ovyo. Mwenyewe naogopa mkoba kama unavyoogopa wewe. Sawa kaka?
Sikiliza nikwambie Mwamvua, kila nikilala mimi napata shida. Babu ananijia ndotoni na mizimu inakasirika sana. Sasa basi, langu nilikuwa kuja kukuelekeza tu, nilikuja kwa ajili ya kukwambia tu uache unachokifanya, lakini kama utashindwa kunisikiliza sawa,
Mkuu, kama vipi huo mkoba tuondoke nao kabisa, maana huyu tukiendelea kumwachia unaweza ukaja kukuletea matatizo baadaye.
We bado kijana mdogo sana, huna nguvu yoyote. Endelea kukua kwanza, acha.
Sikiliza wewe kijana. Mambo haya yakuhusu. Mambo haya mimi na kaka yangu. Wewe unaingilia mkoba wa kwako? Unakuhusu wa mkoba? Angalia, kuwa makini. Sio unalopoka tu.
Pale napokuwa mbali, moyo wangu unaumia sana, ila napokuwa nawe.
Dada, nilionea na Sofia pale sokoni. Sofia akapendeza.
Sema kweli.
Yaani ukikutana naye mtoto unaweza ukamsahau. Mimi mwenyewe kwanza nilivyo, yaani nilikuwa simjui kabisa, yeye ndo kanisimamisha. Sasa nilivyomuona hivi nikajua huyu Sofia, tukasalimiana. Kakuulizia. Alafu mimi nikajua atakuja.
Hapana, singemuona. Hajaja.
Basi labda tu alikuwa na mambo yake, maana ndo jana ameingia.
Mwambie basi hawahi kuja jamani, je muone.
Kwa mimi nitoke hapa niende kwao. Sivai kazi hiyo.
Wewe.
Ona sasa, nikikutana naye au nilikuwa napita pita nitapita kidogo kwao. Kama hivi nitamwambia tu nyumbani tupige story.
Wewe uje naye tu, maana mimi muda mrefu sijamuona.
Ila usio kwa mwazima.
Hawe kuomba.
Mizimu, mimi nimekuja mjukuu wenu, nimekuja kuomba nguvu nyingine zaidi ya hii mlionipa. Mizimu, kazi yenu mlioniagiza mimi nitaiweza kuifanya. Kwa hiyo nawaomba mnizidishie nguvu, mababu, mabibi, Wangende, Nkwela, Wamakonde, Wayao hadi Wamakua na Wamwela, mizimu yangu wote wa kusini munisaidie.
Dada. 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 Kuna nini kwani? We dada we. Kwani ana nini?
Nimemuona kwa macho, mapenzi yana macho. Nimemuona kwa macho, mapenzi yana macho.
Dabite.
Dabite. Dabite.
Nani kakutuma ukampe taarifa yule mtu ambaye tunahitaji kumtoa sadaka? Hao mnaingiza na mambo mengine ambayo tofauti na mambo yetu tunayoyataka. Sasa naongea mbele ya wazee hapa na kuagiza ukaifanye ile kazi ambazo niliyokutuma. Usivyoitekeleza hiyo kazi, tunakutoa sadaka wewe mbele ya mababu hapa, naweka ushahidi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Pale napokuwa mbali moyo wangu unaumia sana, ila napokuwa nawe najikuta mwenye furaha.
Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwepo ndani.
Nilikuwa ndani. Nimekuja huku nimekuita, huko ndani nimekuja nimekuita, nimeangalia ndani haukuwepo. Ulikuwa wapi dada? Hapo hapo umeanguka, sijakuelewa kabisa.
Ah, wewe unamkunjia nani hivyo mkono?
Sasa mimi nakuuliza sijakuelewa, una shida gani? Niambie shida yako na mimi nijue. Kwani mimi si mdogo wako? Kwa nini unanificha ficha mambo yako?
Wewe nisikilize, nimekuambia nilikuwepo ndani. Usitake kufuatilia mambo mengine yasiyokuhusu.
Sio mambo mengine yasiyo. Dada Biti, mimi sikuelewi kabisa.
Kelele. Nishakwambia acha kufuatilia mambo yangu. Mbona wewe unaendelea kufuatilia mambo yangu? Kwani wewe vipi?
Sasa mimi mambo yako siyaelewi.
Kelele. Nishakwambia kelele. Nitakutoa sasa hivi hapa. Usinipigie makelele. Nishakwambia neno moja tayari nilikuwepo ndani yameisha. Sasa kwa nini unaendelea kupeleleza? Unanijuaga mimi nilivyo. Ala. Hebu nenda kaangalie chai kwanza.
Rafiki yangu, ile kazi ulionipatia nahisi nimefanya kwa 50%. Nilikutana na ndugu yako tukazungumza, ila majibu yake yani yana msimamo sana, na inavyoonekana tukiendelea kumlazimisha anaweza akajiua kabisa au akajifanya kitu chochote. Na mimi kwa haraka haraka nilivyowaza, nahisi yule Karogo.
Karogo?
Ndio.
Mapenzi yana macho.
Yaani sio akili yake. Kwa jinsi nilivyokuwa naongea naye, sikutaka kumhoji sana kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa namuona, ila Karogo. Kwa sababu ni rafiki yangu na tulishakuwa ndugu tena sasa hivi. Nahisi twende kwa mganga. Na nahisi atatusaidia kwa sababu changamoto alionayo mdogo wako ni kubwa sana. Na kwa sisi wenyewe hatuwezi. Mimi kuna mtaalamu namjua, tutaenda na atatusaidia vizuri tu. Kwa hiyo ondoa shaka.
Sijui hata nianzie wapi. Kwanza nashukuru kwa msaada wako. Nashukuru kwa kunisaidia, nashukuru kwa kunishauri. Maana hatua nayofikia ni hatua mbaya zaidi. Yaani nachanganyikiwa kabisa. Yaani nafikia hatua nakuwa kama chizi. Muda mwingine napishana na watu, salimiani nao, yaani sijui hata hatima hili jambo.
Usijali. Ondoa shaka, hili limeisha. Sasa tukaondoka. Au kuna sehemu uko unaelekea?
Nilikuwa nafika hapa, kuna mtu naenda kumwangalia.
Haya, tutawasiliana basi.
Nimemuona kwa macho. Mapenzi yana macho. Nimemuona kwa macho. Mapenzi yana macho.